Kumbukumbu zangu niliwapa kazi ya utafiti, wanafunzi wangu nani akumbuka aliyefiti?
Mie mwalimu. Utafiti wetu wa adabu na heshima, maadili kwetu ni kwa nini yanahama? Maswali yetu tuulize, umesema jamiini mwetu, hasa kwa watu wazima.
Yes, clap for him.
Mashallah.
Nyote.
Utafiti wetu wa adabu na heshima, maadili kwetu ni kwa nini yanahama? Maswali yetu tuulize, umesema jamiini mwetu, hasa kwa watu wazima.
Anza Muhammad.
Baba kasema moja kama tukukosa elimu, wa wanatangatanga na hawataki fahamu. Qur'ani inapinga yasiyo ya kinidhamu, suna humuengaenga mtu akajiheshimu, hata mambo ya kijinga humuepuka alimu, kucheza Simba na Yanga yeye akajilaumu. Utafiti wetu wa adabu na heshima, maadili kwetu ni kwa nini yanahama? Maswali yetu tuulize, umesema jamiini mwetu, hasa kwa watu wazima.
Keep on Mudrik.
Mimi nimesoma kitabu jamani, nikaona haya sana linaloharibu watu ni wigo mbaya. Rafiki wa saadabu tunapowakumbatia, tukawa nao karibu, huambukiza tabia, ndio kama vile kuwaiga hawa mikato ya nywele na kutia dawa, kukuza umbile na kujichubua, na mifano tele ipo kama haya. Da, wigo mbaya. Utafiti wetu wa adabu na heshima, maadili kwetu ni kwa nini yanahama? Maswali yetu tuulize, umesema jamiini mwetu, hasa kwa watu wazima. Sid Ahmed, mwalimu bila jezi, nami nitakwambia kinoharibu kizazi, teknolojia zama za utandawazi, ndivyo alivyonambia, si zile za ufinyanzi wao walizolelewa. Mambo yote yako wazi mitandaoni huria. Utafiti wetu wa adabu na heshima, maadili kwetu ni kwa nini yanahama? Maswali yetu tuulize, umesema jamiini mwetu, hasa kwa watu wazima.
Zamu ya Mushtaq.
Niliwauliza wengi, majibu yao yakawa mtu kosa msingi tangu alipolelewa. Mama akiwa shangingi, baba akawa alewa, mtoto kuvuta bangi si maajabu kwa hawa. Namshukuru Manani Mola aliyetukuka, amenifanya sioni mengi nitayaepuka, mambo ya kishetani na yalotuzunguka, kanda ya mitandaoni na yote ya kupotosha. Ila kwangu mtihani mwalimu, nikikumbuka ya kwamba wapo wauni watoto wanaobaka, kwa vile mimi sioni vigumu kunusurika, na tumuombe Manani atulinde na mashaka. Amin.
Shukran Abdullah ya Said.
La, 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 la. Wenzangu washamaliza, washayasema tele, nami nikiendeleza da kama napiga kelele. Sina cha kueleza, nitarudi mule mule, ila kwa kuiongeza nitaungana na yule wa msingi wa malezi kutoka kwao wazazi. Mwalimu, unajua nini? Mimi nashangaa pale wazazi wakizungumza na mtoto yuko mbele yao kuwasikiliza. Hawakuthubutu wale wenzetu waliofunzwa, au iwapo wafyele watizamapo runinga na mtoto yu pale pale, mama hebu anizinga, takumwambia kalale, usiku huo washindwa. Enzi za zamani pale mtoto ameshadundwa. Na kuombeni wazazi, leeni vizuri watoto wenu.
Ila sababu ya yote kwamba hatuna takwa.
Takwa ndo nini mwalimu?
Takwa maana yake ni kumhofu Jalia, na ndiyo njia pekee maovu kuyakimbia. Hata munosema haya, ingekuwepo takwa, yasingekuwa mabaya, mazuri yangebakia.
Mumefahamu mwalimu maneno yake? Bado. Tuliyoyasema si haramu, asili yake. Kumbe wigo muwege Mtume na malezi yawe sawa, mitandaoni jitume.